Matamshi ya mbunge wa Kandara Alice Wahome kwamba Rais Uhuru Kenyatta atatumia ripoti ya kamati ya uwiano almaarufu BBI kukaa mamlakani imewakera wabunge wanaoegemea mrengo wa Handshake, wakimwambia Wahome pamoja na kundi la naibu rais William Ruto kumheshimu Rais Uhuru Kenyatta, huku wakisema hakuna chochote ambacho chamzuia Kenyatta kuwania nafasi ya waziri mkuu.
Ruto is fighting Uhuru in Central Kenya. And by fighting Uhuru in Central Kenya, he's fighting the presidency. As in ANC, we are comfortable working with the President of the Republic of Kenya because he is in office for a term. After his term expires, Kenya will go for an election.
Porojo, upuzi waache. Na fitina waachane na Uhuru afanye kazi yake. Mtu anaandikiwa speech hata akisoma anasema special vehicle mpaka anasema U instead of V. Kwa sababu speech hata hukuangalia vizuri ukisoma.
And tell Wahome that there will be no winner who takes it all. That will never happen in Kenya. And I can assure Kenyans, Alice Wahome will not win the Kandara seat in 2022.
The term of the task force has been extended by president and indefinitely. We know we don't have timelines, and we don't have candid and solid reasons to why the term of the task force was extended. Now, to me, there is something under the table that we are not being told.
Wahome ambaye hivi majuzi alitoa changamoto kwa Kenyatta kwamba kuna hujuma kwa uhuru wa kuongea, alimtaja Uhuru kama pingamizi kubwa kwa kuimarika kwa uchumi na demokrasia.
The biggest existential threat to Kenya's declining economy and democracy and freedom of speech, freedom of expression, freedom of political affiliation and growth is Uhuru Kenyatta, because he is on the driver's seat.
Mtu anasema hakuna democracy na saa hiyo anaongea anarudi kwa bwana yake nyumbani, hakuna mtu amemshika. Si hakuna democracy? Wanasema freedom of expression, freedom of what speech, si wako nayo? Kama kuna kitu kingine wanatafutia Uhuru, waachane na maneno mingi, wakuje kwa meza waseme wanauliza Uhuru nini. Sisi tunataka maendeleo.
We don't want noise from Central Kenya. Every day, noise from Central Kenya. Are they the only elected leaders in this country? Are they the only elected leaders in this country? Are they the only ones who want development? We also want development. We want to approach Uhuru to bring development in Western. We want to approach Uhuru to assist us revive Mumias Sugar Company. We want Uhuru to have a settled mind to work.
Kulingana na Wahome, Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wahujumu nia ya maamkuano, kwani Wakenya wamelemazwa kujiamulia wanachotaka kutokana na marekebisho ya kikatiba. Mbunge huyo wa Kandara pia amefutilia mbali vita dhidi ya ufisadi, akisema zinawalenga wanaomuunga mkono naibu rais.
There are those who ought to be in court, but they have been told, remove yourselves from this particular political affiliation and you'll be free of prosecution.
Naibu Rais William Ruto hivi majuzi amemlaumu Odinga kwa kuchukulia BBI kama mradi wake wa kibinafsi bila kufikiria Wakenya. Apollo Kamau, K24 Wikendi.